ʻAbdu'l-Bahá ni mfano bora kwangu. Yani ile jibu la kwanza, ni mfano bora kwangu, na tuliambiwa kwamba tuige mfano wake kwa sababu ukiiga mfano wake utakuwa mtu bora katika maisha ya baadaye ama katika ulimwengu huu. Yeah. Uhusiano wangu mimi na yeye ni vile tu ananifunza jinsi gani ya kuwa Mbahai, kwa sababu tuliambiwa kwamba kila Mbahai angalie kwa nani? Kwa ʻAbdu'l-Bahá. Na huo ni uhusiano ambao unasababisha mimi niweze kufuata maisha yake na kufuata mienendo yake.
Abdul venye namjua ni mtumishi wa Mungu, afu tena ni mtoto wa Bahá'u'lláh. Kwa hiyo niseme ni mbai mwenzangu pia, yani ananifunza maisha ya Kibahá'í kwa ni mtu pekee mwenye aliwahi kuishi maisha ya Kibahá'í. So ananifunza mimi maisha ya Kibahá'í.
Mwaka huu surprise ambayo ninayo on my side, yeah, ni kumwandalia song mzuri sana tu ambayo tukiapply kwa watu ambao tuta invite hapa lazima wataisikiliza ikiwa poa.
Pia uko na surprise.
Ningependa kuja hapa kwa kanisa, yani tufanye ibada pamoja, tuimbe nyimbo zake, tumchezee, vitu kaa hizo.
Kwa jinsi mimi ninavyojua ʻAbdu'l-Bahá, katika mafundisho ametuambia ʻAbdu'l-Bahá ni mtumishi wa Baha, na tena ni mtu ambaye aliishi maisha Kibahá'í, na sisi kama vile Wabahá'í tunaomba tuige mfano wa ʻAbdu'l-Bahá. Uhusiano wangu na ʻAbdu'l-Bahá ni ule wa kuiga mfano au kufuata yale ambayo ye mwenyewe aliyokuwa anayafanya. Kusaidia watu ndio inanifurahisha sana.
Kama gani?
Wakati ʻAbdu'l-Bahá alipokuwa mtoto, baba yake akamwambia aende akaangalie wachunga kondoo. ʻAbdu'l-Bahá alivyowakuta huko, akawakuta wana wakamuuliza, ʻAbdu'l-Bahá, umetuletea nini? ʻAbdu'l-Bahá akasema sina kitu chochote. Kisha akamuuliza, mbona babako akija huwa anatuletea? ʻAbdu'l-Bahá akasema, akakaa kimya, kisha akawapea zile zote kondoo, akawaambia hizi ndio zenu, na hiyo ikanifurahisha sana. Hii imenifundisha kusaidiana, kwa sababu wazazi wetu ukienda pana vitu vyote, saa zingine itaweza kuja kwa ngori nyumbani, lakini imenifundisha tu kusaidiana.
ʻAbdu'l-Bahá ni mfano bora kwangu sahi. Ukikubali kitu na unajitolea. Venye ʻAbdu'l-Bahá alijitolea, hata saa hii sisi tujitolee saa venye alijitolea kwetu. Kwa sala, maandiko matakatifu na tueneze imani popote.
ʻAbdu'l-Bahá nani kwetu? Mimi naona kama naweza nikasema anaweza, hata nikisema ni baba hakuna shida, nikisema ni rafiki hakuna shida, kwa sababu baba yake alisema tuelekee nani? Tuelekee ʻAbdu'l-Bahá. Kwa hiyo mimi tu yote atasema naweza nikafanya.
Mimi kwa upande wangu naona kama ʻAbdu'l-Bahá ni mwalimu kwangu. Ananifunza kuwa vizuri tu, tabia nzuri, nisiwe mtoto mbaya, niwe mtoto mwenye amenyooka katika maadili mema.
ʻAbdu'l-Bahá mimi kama anavyosema, naweza sema ni mwalimu, tena anasema yani ni kielelezo, kwa sababu ʻAbdu'l-Bahá anatupea mifano mingi mingi, kama alikuwa rafiki wa maadui zake, na mimi hicho kitu kimeniingia nikajua hakuna jinsi ya kupigana na kuna njia pekee ya kuweka urafiki. Kama marafiki akiwekea bifu, wewe hiyo bifu achana nazo, mfuate na unamwambia ndugu, hiyo bifu iachane, kwa hiyo tuanze maisha mapya. Mimi
ʻAbdu'l-Bahá kielelezo kwangu. Nimeambiwa fata mfano wa ʻAbdu'l-Bahá. ʻAbdu'l-Bahá alipenda mwenye amemchukia, yeye amempenda. Mtu mwenye amemchukia, yeye amempe, na mimi nipende mwenye amenichukia. Hicho ni kielelezo kwanza nipate hiyo ʻAbdu'l-Bahá ameongea. ʻAbdu'l-Bahá amesaidia mayatima wasiojiweza. Mimi mbaini na stahili nifanye hivyo. Nijitahidi. Hiyo ʻAbdu'l-Bahá, sijui haki ya Mungu hii umenisikiza hii.
Mimi kama mimi, ʻAbdu'l-Bahá is my true example. Cause hiyo ndio kitu tumekuwa everywhere you go kwa maandiko ya Kibahá'í watakwambia fuata ʻAbdu'l-Bahá. So hakuna vile utaenda against na yeye.
Na hata ukiangalia kwa vitabu za watoto kuanzia vitabu, I mean, lesson book ya children classes grade 1 na grade 2, hadithi zimejaa hapo ni za ʻAbdu'l-Bahá. Na wana encourage mwalimu kwamba ujaribu kuexplainia kwa watoto na uelezee vile ʻAbdu'l-Bahá alikuwa anaishi, na ujitahidi kadri na uwezo wako watoto wafuate mfano wa ʻAbdu'l-Bahá. Na utaambia mtoto kitu yenye ufanyi, kwa maandiko amesema kwamba yule ainukaye kufundisha hoja ya Bwana wake mwacha kabla yote fundisha nafsi yake mwenyewe, ili kauli yake iweze kuvutia mioyo ya wale ambao msikiliza. So sitaambia mtoto kitu mimi sifanyi, lazima kwanza mimi niige ndio niambie mtoto. Kwa hivyo ʻAbdu'l-Bahá is my true example on my side. Mimi nimeandaa zawadi kubwa kwa ʻAbdu'l-Bahá. Nimemwandalia zawadi kubwa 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 kubwa. Ile sijui kama kuna mtu mwingine atafikiria kama vile nimefikiria.
Umefikiria nini?
Zawadi nimemwandalia song. ʻAbdu'l-Bahá alisema kwamba amejiita kwamba yeye ni mtumishi wa Ba. Sifa yake kubwa ni kuitwa mtumishi wa Ba. Hakuhitaji sifa nyingine ama wazifa wengine ama cheo kingine. Kwa hivyo nikakaa chini nikaingia kwa book 2. Kuna maneno ambayo ameeleza kwamba jina langu ni ʻAbdu'l-Bahá, uhalisi wangu ni ʻAbdu'l-Bahá, sifa yangu ni ʻAbdu'l-Bahá, heshima kwa ukamilifu uliobarikiwa ni taji langu tukufu na lingalo, na heshima kwa jamii nzima ya binadamu, dini yangu daima. Hakuna jina, hakuna jina la heshima, hakuna sifa, hakuna sifa ambayo mimi ninayo, wala daima nitakuwa nayo, isipokuwa ʻAbdu'l-Bahá. Hiyo ndio zawadi nimemwekea.
Mimi venye nafikiria nitakuwa sherehe kama ile tunayofanya tu, kama ya babi, kama ya Baha'u'llah. Nitaalika marafiki kama vile ninafanyaga. Kama baraza juu hapa inafanyaga, tutaalika wangapi? Kila ambaye analeta watatu watatu. Hizo karatasi zinatembea na wanaingia. Hapo na kwa ndogo hiyo na wengine mpaka nje. Na hiyo pia nitafanya hivyo, nitaalika marafiki ili wasikie story na ya ʻAbdu'l-Bahá na yeye kama walivyo wanakaga wanasikia Baha'u'llah na Babi hivyo kuendelea.